Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo majira ya saa 10 jioni ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga wakiwa katika uwanja wao wa Mkwakwani Tanga, na kikosi cha Coastal Union ya Tanga kimeweza kukubali kuchezea kichapo cha mabao 2-0 kutoka kwa timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo ulikuwa ni mchezo wa kuvutia sana kwa sababu ukiangalia timu zote zilikuwa zikishambulia, hususan timu ya soka Yanga katika kipindi cha kwanza waliweza kudominate nafasi nyingi, lakini kutokuwa makini kwa baadhi ya wachezaji wa Yanga kukashindwa kuipa Yanga mabao mengi, lakini ndio hivyo mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Yanga imefanikiwa kuiburuza mabao 2-0 klabu ya soka ya Coastal Union Tanga, ambapo katika dakika 41 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele aliweza kuiandikia timu ya soka ya Yanga bao la kwanza na ni bao lake la sita katika ligi kuu Tanzania bara, na bao dakika ya 90 Saido Ntibazonkiza akipokea pasi safi kutoka kwa Faridi Musa Maliki akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili. Na kwa upande mwingine Yanga wameondoka na alama 3 Mkwakwani, wameweza kuondoka na clean sheet. Ifahamike hivi, wananchi wameweza kulipiga kabumbu safi sana, na mpaka tunapoongea siku ya leo timu ya soka ya Yanga imeweza kucheza michezo 12, na katika michezo 12 hiyo wameshinda michezo 10, wamesare michezo miwili, na kwa sasa Yanga Sports Club wanaongoza ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama 32 kileleni, ndiyo timu ya kwanza kufikisha pointi 30 jumlisha, yani pointi 30 plus. Kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Yanga performance yao siku ya leo ilikuwa ni nzuri, ndio maana wameweza kufanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Bwana, kama umefurahia ushindi wa Yanga siku ya leo, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa kama kawaida. Basi kupitia kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Ally Kamwe siku ya leo ameweza kutuletea mambo 10 kuhusiana na mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga. Jambo lake la kwanza, Ally Kamwe anasema hivi: wananchi katika kilele cha ubora wao, what a win. 2 goals with a clean sheet. Yanga wamebeba pointi 3 za thamani kwenye safari yao ya kupambania ubingwa. Jambo lake la pili, Ally Kamwe anasema hivi: asante kwa makocha Melis Medo na Profesa Nabi Tacticale walituandalia mechi nzuri ya kutazama. Kilichotokea tofauti ni quality ya wachezaji kwenye pitch. Jambo lake la tatu anasema hivi: si rahisi kushinda na kutawala mechi Mkwakwani, inabidi uchague moja. Mtaalam Nabi akachagua na mpango wa kushinda mechi kivipi? Yanga ni bora kwenye kucheza mpira, mechi zao nyingi huanza kwenye kumiliki mpira kwa dakika kadhaa na pasi pamoja, pasi 10 hadi 15 mpaka goli. Lakini kwa Coastal walichagua mipira utembee kwa kasi zaidi. Aucho na Bangala wakawaka direct sana, 1 plus 2 touch pass, mpira ukafika pembeni kwa kasi. Jambo lake la tano, Ally Kamwe anasema hivi: mpango huu ni rahisi kufanikiwa kutokana na presha wanaopata Coastal kutoka majukwaani. Ziko nyakati mabeki wao wa pembeni hupanda sana na kuharibu shape yao ya ulinzi. Kama Moloko angekuwa na siku nzuri kazini, angeweza kuvuna mabao na asisti kutoka kwake. Lakini jambo la sita, Ally Kamwe anasema hivi: nilipenda ile bato kati kiwanjani, lakini nimevutiwa mno na pressing ya Mtenje. Inahitaji quality ya Aucho na Bangala kushinda vita ile ya Mpenje akiwa kwenye ubora ule. Mpenje ni mchezaji wa Coastal Union Tanga ambaye siku ya leo alikuwa katikati ya uwanja. Lakini jambo lake la saba, Ally Kamwe anasema hivi: Sadio brain ya soka, uwezo wake mkubwa wa kugundua nafasi za wazi na kukimbia kuomba mpira ni silaha iliyowavuruga sana viungo na mabeki wa Coastal Union Tanga. Bila shaka alikuwa na mechi bora sana Mkwakwani. Jambo lake la nane anasemaje? Nondo, kama kuna furaha watakayoondoka nayo mashabiki wa Coastal ni ile uwezo wa kijana wao Mwamnyeto. Ni beki kiongozi mwenye nguvu, kasi na akili ya kuzuia njia za mipira.
Jambo lake la tisa anasema hivi: asante Faridi Musa Maliki, kama siyo mentality ya mchezaji mkubwa Sadio asingefunga ile bao. Faridi alifanya maamuzi kwa ajili ya timu, sio kwa ajili yake. Akakataa uchoyo, akarudi na kurudia pasi yake Sadio mpaka ilipokubali kuwa bao. Na jambo lake la mwisho anasema hivi: well done wachezaji wa Coastal, wamevuja jasho jingi kiwanjani, lakini quality Yanga hii siyo ile. Asante Msheri, asante Juma kwa ile cross, ila yule Akpana ni samaki mkubwa kwenye bwawa dogo. NB kafungwa Coastal, jasho wanavuja wengine. Ni kijembe iko kakituma kwa Simba Sports Club. Bwana, ndio alojiri mambo 10 siku ya leo kutoka kwa Ally Kamwe baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union Tanga kumalizika. Tuambie kwa upande wako, tactical analysis unaongea vipi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.